Ninajua ni majonzi makubwa, ni pigo ambalo limetupata. Kusema ukweli, Mwanza imezizima. Vijana wetu kabisa wazalendo wa nchi ya Tanzania waliokuwa mstari wa mbele kuupaisha mkoa wetu, kutoa habari, hatuko nao tena.
BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote tunakupa pole sana wewe kwa janga kubwa lililotupata katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa niaba ya wananchi hapa tumekuja hapa kwa mapenzi makubwa kutokana na namna ambavyo wananchi wameguswa na msiba huu. Bila kupoteza muda, kwa majonzi makubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe kama una mawili matatu ya kutuambia juu ya janga kubwa lililotokea, lakini nitumie nafasi hii kukupa pole sana, na tunaombea watoto wetu, watendaji wenzetu, wazalendo waliokuwa wa nchi yetu na mkoa wetu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nashukuru sana ndugu zangu waombolezaji, ndugu ambao mmeguswa na msiba huu wa wafiwa, lakini pia wana Mwanza wote. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ni kweli leo tumepata msiba Mwanza, tuna msiba mkubwa, na nilikuwa kwenye ziara ya kawaida. Tumekuwa na ziara kila wakati, msafara wa mkuu wa mkoa kila wakati unakuwa na waandishi wa habari na baadhi ya wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, lakini basi siku ya leo imekuwa ni tofauti. Tumeondoka msafara wa magari matatu, gari moja likapata ajali na likagongana uso kwa uso pamoja na gari jingine la abiria. Kwa hiyo leo hii tumepoteza watu 14 katika kanda yetu hii ya Ziwa, ambapo katika mkoa wa Mwanza watu 6 kwa taarifa ambazo bado zipo, lakini katika wenzetu wa upande wa Simiyu wananchi 8. Lakini tuna majeruhi wawili katika upande wa waandishi wa habari. Na kilichopo sasa hivi tumewaleta wenzetu hawa katika kwa ajili ya utaratibu mwingine. Kwa hiyo miili yote imefika hapa. Kwa hiyo nimewaita, najua kuna taharuki, kuna uchungu, mimi nimelia na bado natoka machozi wote. Si kawaida. Ni vijana wenye ndoto, wenye familia, wenye maisha, lakini wametumia nafasi yao na heshima kubwa ya habari na wamekufa wakiwa kazini na wamefariki wakiwa katika mikono ya kuitumikia nchi yao, na ndio maana walikuwa katika ziara ya mkuu wa mkoa. Ni vyombo mbalimbali wanajitegemea kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo msiba huu sio mdogo. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa mkoa, kwa niaba ya kamati ya usalama ya mkoa, msiba wetu tumeubeba kama mkoa. Kwa hiyo nawaomba ndugu wote wa marehemu mlioko hapa, kuna taratibu chache zitakazofanyika hapa katika maandalizi ya mwili. Mtapata maelekezo na jeshi la polisi liko hapa. Kuna zoezi la kikanuni linafanyikaga kawaida, na baada ya zoezi hilo ningeomba kati ya saa 10 mpaka saa 11 wasemaji wa familia tukutane pale ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuwe na kikao cha kufanya. Nilitamani sana katika ndugu wote wa marehemu, ni sisi mkoa ni kiu yetu, tuwape heshima yote wana Mwanza hawa mashujaa wetu wa habari. Naomba sana hilo tunaliangalia, na ikibidi nitamwomba mkuu wa wilaya katika kamati ya maandalizi tuone namna ya kutumia ikibidi uwanja wetu wa Nyamagana. Sasa muda kama ni kesho au ni kesho kutwa, tungeomba hiyo heshima tuweze kuipata mapema. Kwa ndio maana nikasema tuache taharuki, ni kipindi kigumu, lakini watu wetu wanahitaji tuwape heshima yao kubwa. Nimewasiliana na baadhi ya ndugu wa marehemu na mmoja wapo yuko hapa. Wamesimama kishujaa sana. Kwa mimi niombe tu hilo kwamba tutaendelea kujulishana kile kinachoendelea, lakini baada ya tukio hili fupi nitaenda hospitalini kuangalia wale majeruhi ambao na taarifa zimekuwa zikitoka kwamba kuna wengine wamefariki, lakini ni majeruhi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Ivan hajafariki. Ivan yuko maututi, lakini anaendelea kupata matibabu. Inshallah tumwekee kwenye mikono ya Mungu. Yeye pamoja na mwandishi habari binti moja wako na madaktari wanapambana. Kwa hiyo huu muda ni wa kusali, huu muda ni kuombea dua walioko hospitalini wapone, lakini ambao tayari basi hatumuhoji sana Mungu, lakini Mungu atupe nguvu sasa ya kuwapa heshima wanayostahili. Kwa hiyo naomba niwape pole sana. Limetukuta hilo, ni la kwetu sote. Sote tuna majonzi, tufarijiane kama wana Mwanza, tuombeane kama wana Mwanza. Mimi kama mkuu wa mkoa na kamati yangu ya usalama na viongozi wote tuko pamoja Kwa wewe pia ambaye umeguswa unataka ushiriki katika msiba huu, tunakukaribisha ofisi ya mkuu wa mkoa kama mwana Mwanza, namna ya kuwaangalia hawa wapendwa wetu, kwa sababu wako watakaosafirishwa. Bado tunaendelea kupata taarifa kwa hatua mbalimbali, na wengine nimewasiliana na ndugu zao, wazazi wao baadhi, na tayari tuna wengine wataingia kesho, lakini cha msingi tunajaribu kuona mambo hayo yote yaende vizuri, na hata ikibidi tutaangaliana, lakini tunaona muda yawezekana ikawa kesho tutafanya mambo yote kabisa, kesho wapate heshima zao kubwa sana. Kwa nitakaa, kwa tutafanya maandalizi timu yangu ya mkoa, kwa sababu yaweza wengine wakaja kesho wakataka kusafiri na mambo yote yako mengi, lakini yawezekana asubuhi mapema tutafanya maandalizi. Sisi mambo mengi yote tuna uwezo wao nayo tuyafanye mapema. Kwa hiyo mimi niwaombe subira, tuombeane, tushikamane. Wanahabari pia niwape pole wenzenu, mashujaa wametangulia, sio jambo jepesi, sio jepesi. Kwa hiyo tuwe na subira ndugu zangu, sisi wote ni wa Bwana wa Mungu na kwake tutarudi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwaombe sasa kwa ndugu ataenda, lakini kwenye saa 10 mimi nitakuwepo mpaka saa 1 nitakuwa ofisini ili tuendelee kukaa, kukusanya, kutengeneza, kupanga yote pia. Lakini nitaomba mkuu wa wilaya mwenyeji pamoja na timu yako na mkurugenzi na mkuu wa wilaya Magu jirani ambaye tumekuwa naye pamoja, tutakutana wote pia pamoja pale kuyajenga vizuri haya, na hata baadhi ya viongozi waandishi wa habari karibuni pia ofisini kuanzia saa 10. Ninyi viongozi mnaowasimamia wote tukae kwa pamoja na wanafamilia ili tuweze kuyatengeneza yote yaliyo mema kwa ajili ya viongozi wetu, tuwape heshima. Ni heshima kuaga ndugu zetu ambao ni kiimani zetu, lakini kwa pamoja na ni jambo la heri na linakubalika pia mbele za Mwenyezi Mungu. Basi mimi nitoe wito huo, niwaombe tena tusipige picha maeneo haya kwenye ile mwili unapoelekea upande ule. Sasa hivi tuzime kamera zetu, alafu wale ndugu sasa wa karibu atakuwa mmoja, manake huwezi kwenda ndugu 10 kwenye ile eneo. Ndugu wa familia mliyemchagua peke yake ataambatana na kamanda wa polisi wa mkoa, atakuwa pale, watafanya taratibu zao. Kwa hiyo mimi niombe wengine wote sasa tutoke eneo hili tuelekee upande huu, kama ni watumishi wa serikali, ni watu mbalimbali, tuache taratibu ziendelee. Maombolezo tunayaandaa sasa hivi, tutapata muda wa kuomboleza, muda wa kulia, muda wa kufanya kila kitu. Tumeelewana? Asanteni sana.
Ilikuwa ni majira ya alfajiri wakati waandishi wa habari wanaelekea Ukerewe. Gari aina ya Batiko ilikuwa inatoka Umaigisi likielekea Mwanza kibiashara. Hii gari ya waandishi wa habari ilikuwa kwenye high speed. Kwa hiyo sijajua mule dereva aidha kama alikuwa anasinzia, alikuwa anasoma, alikuwa anaangalia simu, akawa ame mistake kwenda kuivagaa hii gari ya Batiko ya abiria. Akakwangua sehemu ya satimila, akakwangua upande wa dereva wa nyuma ya tairi za nyuma. Baada hapo hii gari ikawa imekosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo ikawa sasa imeivagaa hii Hiace ile pale Hiace ambayo ilikuwa nyuma ya hili basi aina ya Batiko. Ndio chanzo cha ajali hii kama imetokea.